Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Lile jambo letu ambalo tumelisubiri kwa muda mrefu sasa limekamilika. Ni Paradise Mission Pre and Primary School, shule bora na ya kisasa na yenye hadhi ya kimataifa. Paradise Mission Pre and Primary School inayopatikana Mbalizi ni shule yenye mazingira mazuri yanayomwezesha mwanao kujifunza kwa utulivu. Jambo lenyewe ni kwamba sasa inatoa fomu za kujiunga na madarasa ya awali, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu nne. Ili kukamilisha jambo lenyewe, usafiri ni wa uhakika sababu kuna magari ya kisasa tena yenye wahudumu ndani, hivyo usalama wa mtoto ni wa 100%. Fomu za kujiunga na Paradise Mission Pre and Primary School zinapatikana shuleni Paradise Mission Pre and Primary School, Mbalizi, Beako Resort iliyopo Kadege Mbeya na Usungilo Hotel iliyopo Magorofani. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0678477869.
Leo ni siku ya Jumatano ya tarehe 13 mwaka 2021, tarehe 13 mwezi wa kwanza huu ambao tunaendelea nao na tunaenda kama kumaliza maliza hivi mwezi huu ambao wengi umekuwa wakiulalamikia kwamba ni mwezi mgumu. Tusubiri kuona mwezi wa unaofuata kwa maana Februari nayo itakuwaje. Sasa hapa nikukaribishe kuweza kutazama yale ambayo yameweza kuandikwa katika vichwa vya habari vya magazeti yaliyoandikwa siku ya leo ya Jumatano, na hapa nayo magazeti kemkem ambayo yapo hapa kibandani, na mimi niko hapa kwa ajili ya kuweza kupitisha kwenye vichwa vyake vya habari ambavyo vimeweza kuandikwa siku hii hapa ya leo. Jina langu naitwa Emmanuel Charles, ambaye kwa nyuma ya kamera anaitwa Director Kevin Kimonga, na hii ni Uhondo TV. Usisahau kuwa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali pale ambapo utakuwa umesubscribe Uhondo TV. Karibu sasa tuweze kutazama yale ambayo yameweza kuandikwa ndani ya vichwa hivi vya habari vya gazeti, tuweze kujua yapi ambayo yameweza kutaradadi huku. Sasa nianze na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Lenyewe hapa limeandika Rais Mwinyi, Zanzibar tusahau tofauti zetu, asema serikali ya umoja wa kitaifa ni faraja, kutowavumilia wanaofanya vitendo vya kuvunja amani, aanika mafanikio miaka 57 ya mapinduzi. Habari katika ukurasa wa 4. Serikali yapiga marufuku viongozi wa vijiji vitongoji kuuza ardhi. Profesa Kanywanyi azikwa jijini Dar. Habari ipo katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Majira. Kariakoo Derby, mwana kulitafuta mwana kulipata kombe la mapinduzi Zanzibar. Habari ipo katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Sasa nikamate gazeti la Jamvi la Habari lenyewe hapa limeandika Dr. Mwinyi afuata nyayo za JPM kubana matumizi, Biteko aonya wanaouza kununua madini majumbani. Habari katika ukurasa wa 4. Shehena mafuta ya kula kuingizwa sokoni kumaliza uhaba. Habari ipo katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Lukuvi yapiga marufuku viongozi vijiji vitongoji kuuza ardhi. Habari katika ukurasa wa 5 ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Hongera viongozi wa Zanzibar kwa ukomavu wa kisiasa. Maoni hayo ambayo yako hapa katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Na tugeukie gazeti lingine hapa, nalo gazeti la Uhuru ukweli daima lenyewe limeandika Rais Mwinyi abadili matumizi fedha za sherehe mapinduzi, aelekeza zitumike kuboresha huduma za jamii, uchumi Zanzibar. Habari ipo katika ukurasa wa 2. Mapato yaongezeka kutoka bilioni 22 hadi bilioni 36.9. Habari katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti hili la Uhuru ukweli daima. CCM Zanzibar ataka ianzishiwe mahakama dhidi ya mafisadi. Habari ipo ndani ya gazeti la Uhuru ukweli daima. Waziri Mwambe atoa wasiwasi wananchi uhaba wa mafuta ya kula. Habari ipo katika ukurasa wa 3. Timu yaendelea kutoa tahadhari ya mvua. Habari katika ukurasa wa 6 ndani ya gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Lukuvi apiga stop viongozi vijiji vitongoji kuuza ardhi. Habari ipo katika ukurasa wa 8 ndani ya gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Gazeti la Nipashe mwanga wa jamii hapa lenyewe limeandika shehena mafuta ya kula yatua kuokoa uhaba. Habari katika ukurasa wa 2. Dr. Mwinyi aagiza fedha za mapinduzi elekezwe kwenye elimu. Habari katika ukurasa wa 17. Lukuvi yapiga stop viongozi kuuza ardhi. Habari katika ukurasa wa 2. Moja kati ya habari ambazo zimeweza kuandikwa kwa wingi katika vichwa vya habari vya magazeti siku hapa ya leo. Sakata la mwanafunzi kudaiwa kubakwa na mwalimu natoa kwa DC. Habari katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Bei ya samaki wa kukaangwa juu kisa mafuta. Habari katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Naendelea kutazama vichwa vya habari vya magazeti. Nalo gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo, hapa lenyewe limeandika Karume amuibua Kikwete, asimulia pia mazungumzo yake na Mkapa. Habari hii utaikuta katika ukurasa wa 3. Diamond Platnumz wa Safi TV waiweka serikali njia panda. Habari hii ipo katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti la Raia Mwema Muungwana ni Kitendo leo Jumatano imeweza kuandika uzuri na undani wa taarifa zote hizo ambazo ziko hapa. Nalo gazeti la Tanzanite Fahari ya Tanzania lenyewe limeandika mageuzi makubwa sekta ya afya, ujenzi hospitali za kanda washika kasi nchini, hospitali ya Kwanga Mara, Burigi Chato, Simiyu, Uhuru Dodoma. Katika kipindi cha miaka 4 ya utawala wa Rais Magufuli, serikali iliweza kuajiri watumishi wapya 13,479 wa sekta ya afya. Serikali yawatoa hofu wananchi kuhusu mafuta ya kula, habari utakuta katika ukurasa wa 6. DC Hai awapa siku 4 maafisa utumishi kushughulikia madai ya walimu, habari katika ukurasa wa 6. Sakata la mwalimu kumbaka mwanafunzi wake latua kwa DC TAKUKURU, na katika ukurasa wa 7 ndani ya gazeti hili la Tanzania Fahari ya Tanzania utakuta habari hiyo. Jinsi vidonge vya mpango wa uzazi vilivyotaka kuniua, kuna mmoja kati ya watu ambao wamesimulia katika ukurasa wa 16 ndani ya gazeti la Tanzania Fahari ya Tanzania utakuta nayo hiyo kwa uzuri kabisa. Gazeti la Fahari Yetu Kimbilio la Wananchi limeandika ujenzi hospitali za kanda washika kasi zikiwemo kanda Mtwara, Njombe, Katavi, Singida, Songwe. Habari ipo ndani ya gazeti hili la Fahari Yetu Kimbilio la Wananchi. Sakata la mwanafunzi kubakwa na mwalimu lafika kwa DC na TAKUKURU, habari katika ukurasa wa 3. Mwenyekiti wa mtaa adaiwa kufyeka mazao kusababisha upotevu wa kuku zaidi ya 200, habari katika ukurasa wa 2. Naibu waziri fedha aagiza uchunguzi gharama ujenzi jengo la utawala kiwanda cha haki Maswa, habari katika ukurasa wa 5 ndani ya gazeti hili la Fahari Yetu Kimbilio la Wananchi. Tunalo gazeti lingine, naendelea kuchanja mbuga kutazama magazeti ambayo tuko nayo hapa ndani ya Kibandani, na hii ni Kibandani ndani ya UhondoTV. Nalo gazeti la Mwananchi leo Jumatano Januari 13, 2021 limeandika habari kubwa hapa, Rais Mwinyi awapa mtihani viongozi Zanzibar. Lakini habari nyingine, kesi ya anika mtandao wizi wa dawa Muhimbili, habari katika ukurasa wa 5. HESLB aeleza sababu za machungu ya mkopo wa elimu. Mafuriko Mtwara asababisha kifo kuhama makazi, katika ukurasa wa 4 habari hii ipo. Lakini mawaziri wawili Malawi wafariki kwa corona, habari katika ukurasa wa 3. Mhubiri wa televisheni yafungwa miaka 1000, habari katika ukurasa wa 3. Ni nani huyo? Jipatie nakala yako utaweza kutazama undani wa taarifa hii. Lakini michezo katika ukurasa wa 32 ya Gray Morris na waachia vijana Taifa Stars utakutana nayo hapa. Halmashauri za kabili ongezeko la wanafunzi, habari katika ukurasa wa 6 ndani ya gazeti hili la Mwananchi leo Jumatano Januari 13, 2021. Sasa ni kamate magazeti ambayo yameweza kuandikwa vichwa vyake vya habari kwa upande wa michezo. Nalo gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani limeandika Mapinduzi Cup leo Jumatano saa 2 na dakika 15 usiku, Yanga na Simba fainali ya Matola, fainali ya maajabu. Shusheni Luis mtamkuta Saido Kaze, tunashusha mziki mzito usiku Matola. Hii ni fainali ya kibabe, wachezaji kuchafuka noti. Habari hii ipo ndani ya gazeti hili na Mwanaspoti. Ole naye kagoma kusajili huko majuu, lakini Liverpool United ni vita mpya. Fainali ya leo ina dondoo nyingi zinazoshabihiana na zile za mwaka huo, mwaka 2011. Lakini tukamate gazeti lingine ambalo limeweza kuandika habari za michezo pamoja na burudani. Nalo gazeti la Champion leo Jumatano limeandika Simba Yanga ushambuliaji ulinzi, Simba inawakosa mastaa 9, Yanga 7, Yanga yaongeza striker mmoja, Yanga Sports Club yashusha striker wa milioni 300, aaga mashabiki kutambulishwa kesho. Ni nani huyo? Habari ipo ndani ya gazeti la Champion. Ishu ya Ibenge na Simba ipo hivi, Mkude yakutana na mabosi Yanga usiku, Stars yabana Kongo da. Habari hii ipo ndani ya gazeti hili la Champion, limeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Gazeti la Msimbazi na ndo ambalo nakwenda kuhitimisha nalo hapa leo Jumatano limeandika fainali Mapinduzi Cup, ushindi Simba uhakika 100%, inyeshe mvua liwake jua, Yanga wanakufa, silaha zote Simba Sports Club zapelekwa Fasta Zanzibar. Ibenge amalizana na Simba hotelini, yuko Dar tangu majuzi. Usajili mpya Simba usipime, huyo Sheva tema mate chini. Kagere mashabiki Simba John Amani, lakini ipo picha Miquissone Chama.
Meddie Kagere na wachezaji wengi wa Simba. Huku kuna chama kule Konde Boy watakoma kilichopangwa kufanywa, mbona watazimia uwanjani. Habari ipo ndani ya gazeti hili la Msimbazi na ndo ambalo nimeweza kuhitimisha nalo hapa katika kutazama vichwa vya habari vya magazeti leo kibandani. Kwa uzuri kabisa tumekwisha kuhitimisha kutazama hivi vichwa vya habari vya magazeti ambayo yameweza kuwekwa hapa kibandani ndani ya Uhondo TV, na tumeweza kujua yapi ambayo imeweza kuandikwa kunako vichwa hivi vya habari vya magazeti. Ni ambaye nimeweza kusomea magazeti haya ama vichwa hivi vya habari vya magazeti. Jina langu naitwa Emmanuel Charles, nikiwa na director wangu ambaye amesimama nyuma kamera anaitwa Kelvin Kimonga. Tukutane tena wakati mwingine kwa taarifa zaidi ambazo zinaendelea kujiri. Kumbuka leo ni mtanange mkali Yanga na Simba katika fainali ya Mapinduzi kule Zanzibar, nasi tutakuwa mbashara katika kuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka kule visiwani Zanzibar. Usikose kutufuatilia hapa hapa Uhondo TV. Kama bado hujaweza kusubscribe Uhondo TV, hakikisha unafanya hivyo ili kuwa pamoja nasi kwa taarifa mbalimbali, lakini pia hivyo ambavyo tunavifanya katika kibandani, na hii ilikuwa ni Kibandani ndani ya Uhondo TV. Tukutane tena hapo kesho panapo majaliwa, tuweze kutazama yapi ambayo yatakuwa yameandikwa katika vichwa hivi vya habari vya magazeti.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Lile jambo letu ambalo tumelisubiri kwa muda mrefu sasa limekamilika. Ni Paradise Mission Pre and Primary School, shule bora na ya kisasa na yenye hadhi ya kimataifa. Paradise Mission Pre and Primary School inayopatikana Mbalizi ni shule yenye mazingira mazuri yanayomwezesha mwanao kujifunza kwa utulivu. Jambo lenyewe ni kwamba sasa inatoa fomu za kujiunga na madarasa ya awali, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu nne. Ili kukamilisha jambo lenyewe, usafiri ni wa uhakika sababu kuna magari ya kisasa tena yenye wahudumu ndani, hivyo usalama wa mtoto ni wa 100%. Fomu za kujiunga na Paradise Mission Pre and Primary School zinapatikana shuleni Paradise Mission Pre and Primary School, Mbalizi, Beako Resort iliyopo Kadege Mbeya na Usungilo Hotel iliyopo Magorofani. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0678477869.